Mwisho wa mwaka ni lango kwa watu wote, na mwisho wa mwaka ni wakati ambao watu wanajiandaa kubadili majira kuingia majira mapya. Kwa hiyo kafara nyingi huwa zinatolewa, na ndio maana muhimu sana kwa watu wote ambao wanatusikia kushiriki ibada kama hizi ambazo zimeandaliwa, kongamano kama hili siku ya Alhamisi, lakini pia binafsi unaweza ukashiriki pia mkesha, unaweza ukashiriki shiriki ibada. Usimalize mwaka ukiwa nyumbani, eh? Maliza mwaka kwa ibada. Ukimkabidhi Mungu yote yanawezekana.
Okay. Endelea, tunaweza kuendelea.
Endelea tu.
Okay. Kuna kasumba ambayo ipo kidogo, umekuwa karibu sana na Prophet, umekuwa karibu sana na baadhi ya wasanii kuwashika mkono katika kuwaonyesha njia. Tumeona ukishika ilikuwa ni Wolper, ukishika Diamond, lakini pia Gigy Money. Je, bado ni wanaendelea kuwa kondoo wako ama ni kuna wakati mwingine anatoka?
Kuna kondoo ambao wako ndani ya zizi na kuna kondoo ambao wanalelewa nje ya zizi. Kwa hiyo kondoo wanaolelewa nje ya zizi, Biblia ilisema, Yesu anapoondoka alisema yaacheni magugu yakue pamoja na ngano. Kwa hiyo kondoo wetu wengine wako mbali, lakini wanaendelea kushiriki ibada. Ndio maana sasa hivi tunamshukuru Mungu tuna vyombo vya habari kama hivi, wengine wanasali ibada nyumbani kwao, lakini bado wanamfuata Mungu. Matendo ya mtu au tabia ya mtu haimaanishi kwamba hampendi Mungu. Mtume Paulo alikuwa anajikuta na tabia mbaya, lakini ni mtume wa Mungu. Anasema lile nilipendalo silitendi, maanake ni baya, lakini lile nilichukialo ndilo nilitendalo. Kwa hiyo bado kondoo wako nje ya zizi.
Labda la mwisho kwa upendeleo, unahusisha watu wako na baadhi ya vitu vinavyoendelea mtandaoni, na kwa sababu pia na wewe upo huko, tumekuwa tukiona baadhi ya huduma zako. Hivi karibuni tumeona msanii wa filamu anaitwa Irene Uwoya tangaza hadharani kwamba amemrudia Mungu, anapenda sana Yesu, na watu wamekuwa wakishangazwa. Lakini imekuwa tofauti, watu wakifanya issue za kishirikina, kiganga ama vitu vingine, unakuta watu hawashangai wakifanya. Una lipi la kusema kwenye taswira kama hii?
Uzuri umeshajibu. Nuru huwa inaonekana, lakini giza halionekani. Leo hii wanamshambulia kwa sababu amekuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini angekuwa amekuwa jambazi, kawa mganga, kawa mshirikina, kawa mwizi, wasingeweza kushambulia. Baa nyingi zinafunguliwa, watu wengi wanakuwa mashoga, hakuna anayeshangaa. Lakini cha ajabu, mtu akitenda jema au akitangaza kwamba amekuwa mtu wa Mungu au mtumishi wa Mungu, watu wanapinga. Kwa nini? Kwa sababu nuru huwaga inapingwa, lakini giza huwaga linasifiwa.
Labda la mwisho, kupitia huu mkutano sasa unaenda kubadili nini kwa nyie watumishi wa Mungu?
Mkutano huu unaenda kutengeneza atmosphere mpya au hali ya hewa mpya katika anga la Tanzania. Mtumishi Elvis Mbowe yuko na mamlaka anatembea nayo ambayo si ya kawaida. Mimi ni nabii, umeshuhudia nikitabiri vitu vingi vimetimia, lakini ukiona mpaka na mimi naenda kumpokea nabii mwenzangu, basi ujue huyo mtu yuko na kitu. Ni wito wangu kwa Watanzania, neema unayoiheshimu nayo inafanya kazi juu yako. Jinsi unavyompokea mwingine ndivyo utakavyopokelewa na wewe mataifa mengine. Watumishi wa Mungu, karibuni sana kwenye mkutano huu wa kihistoria. Tuko na baba zetu wa imani Apostle Daston Maboya, tuko na Nabii Joshua Mwantiara, tuko na watumishi wengi ambao wengine hata siwezi kuwataja. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya baraka. Watanzania wajiandae na kila mmoja uwe tayari. Amen.
Sawa. Swali moja. Mtumishi wa Mungu anakuja kwa ajili ya watumishi, na kuna wale ambao sio watumishi watapata taarifa hizi na kuziona, wao wataguswaje kwa kile ambacho
Cha kwanza, ibada hii itakuwa live. Ule ukumbi wa The Superdome ni mdogo, kwa hiyo hauwezi kubeba Watanzania wote. Kwa hiyo ibada hii itakuwa live kupitia media mbalimbali, itakuwa ikiwa streamed live kama kupitia Bongo 5, kupitia Jambo TV, kupitia Millard Ayo, Global TV. Itakuwa media mbalimbali na zingine mtaziona. Itakuwa ikistream live kutoka pale The Superdome. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia tukio hadi tukio, uka connect in order to connect. Hallelujah. Kwa majina naitwa Prophet Clear Malisa au Nabii wa Hatima Pekee Tanzania. Ninayo furaha Watumishi wa Mungu wote, viongozi wa dini, viongozi wa siasa kwenye mkutano huu mkubwa ambao kila mmoja amekwisha kujua. Na siku ya kesho misafara itakuwa ikitoka airport kwa ajili ya mapokezi makubwa ya kumpokea mtumishi huyu wa Mungu kuelekea the Superdome Masaki, ambapo sio event ya kawaida, hii itakuwa ni breakfast. Mtumishi haji kuhubiri sana, anakuja kupata prophetic breakfast na watumishi wa Mungu ili kuweza kuwafahamiana. Kwa hiyo usikose popote pale ulipo. Karibu sana kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 5.
Katika mambo makubwa ambayo mtumishi wa Mungu the Prophet of the Nation Elvis Mbonya amefanya katika utumishi wake, anatumika sana na sauti ambayo ni ya mwongozo ya kinabii. He is a prophetic guidance to many nations. Amekuwa akitoa unabii katika mataifa na yanatimia. Kwa mfano, alizungumza kuhusu masuala ambayo yameendelea Kenya kabla ya uchaguzi, baada ya uchaguzi na vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea katika nchi ya Kenya, na vitu hivyo vyote vikatimia. Na mbali na hivyo, ni nabii ambaye anatumika na miujiza mikubwa sana, na pia anabeba hatima ya watu wengi sana. Ni baadhi ya mambo ambayo nimeyaona na nimeyashuhudia, na nikiwa mtumishi wa Mungu pia kama nabii, ukiona nabii mwenzako anatumiwa na Mungu kwa viwango vikubwa, we have to appreciate to the glory of God.
Mbona umesema kwamba watu wote waje? Je, mkutano huu unaruhusu watu wote, jamii yote ya watu, au ni watu aina gani?
Okay. Katika mkutano huu, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni mkutano, unajua watu wana wawakilishi wao, na tunaamini tukisema watu wote waje, naamini kwa neema ambayo mtumishi wa Mungu anatumika nayo, pengine mahali hapata tosha. Tunaamini wawakilishi ambao wawakilishi wa serikali na wawakilishi wa watumishi wa Mungu kupitia baraza la mitume na manabii chini ya rais na uongozi wake, ndio tunawakaribisha, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine hao wakishafika pale kuwakilisha ni kama watu wote wamekuja kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
Maboya ni mmoja wa watu watakao kuwepo pamoja na wazee wenzake wengi. Kwa hivyo si jambo la vijana pekee, lakini hata mababa wa kiimani watakuwepo kuthibitisha ile nguvu ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani ya jamii. Karibuni sana.
Amen.
Labda kwa faida ya wengi, tunapokusikia Baraza la Mitume na Manabii, Baraza la Mitume na Manabii, hawa ni wakina nani hasa? Na manabii.
Mitume na manabii ni jamii ya watu ambao Mungu anawatumia kwenye nchi. Lakini tunaposema mitume na manabii tunamaanisha huduma zote tano. Wako walimu, wachungaji, wainjilisti, wote wanaoamini katika utendaji wa nguvu za Mungu na wanajitambua kwamba wameitwa kutatua matatizo ya watu kimungu. Hawa ndio tunaowaita baraza la mitume na manabii. Mpaka sasa tuna madhehebu zaidi ya 227 ambao ni wanachama wa baraza hili la makanisa ya mitume na